Athirika na ajali barabarani. Kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali, tutakuwa na wageni ndani ya studio ambao watatusaidia kudadavua swala hili kwa undani kabisa. Mbali na hayo, waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Mumias wanamtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi zake za kila mara kuhusu marupurupu yao anapozuru eneo la Magharibi na kuwapa tumaini la malipo yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha miwa cha Mumias, Patrick Mutimba, wanasema wanapongeza hatua ambazo wamepiga kuona viwanda hivyo vya miwa vinarejelea hali yake ya hapo awali, ila wanamtaka kutimiza ahadi zake kuhusu marupurupu yao jinsi inavyofanyika maeneo mengine hapa nchini Kenya.
Niliwaeleza mambo ya Mumias hapa ya kwamba tutatengeneza msimamo mpya, na nimeambia wale wanasimamia Mumias kwa sasa, kwa mwaka mmoja, wakikamilisha mwaka mmoja kwa usimamizi wa Mumias, tunataka walipe bonus kwa wakulima wa Mumias vile bonus ya chai inalipwa, because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector.
Rais alisema kwamba mwaka moja, miaka 2 yenye inakuja, wakulima wa Mumias watakuwa wanapata bonus. Sijui alifikiria namna gani, ama inaonyesha kwamba rais hapewi information ya kutosha kuhusu mambo ya Mumias. Chenye ningependa kuambia rais ni hii. Mumias haitawahi peana mtu bonus kama haina wakulima. Kwa sababu vile tunaongea saa hizi haidevelop miwa yake. Itapeana nani bonus? Na miwa wananunua kama mwenye unanunua omena sokoni. Unanunua tu kwa mtu yote mwenye umepata kona omena unanunua. Hivyo ndio Mumias inafanya kazi.
Sisi kama union tuna ukweli hiyo sheria inaenda kusaidia mfanyika, itaweza kusaidia mila na isaidie pia mkulima. So poaching ni tuko na viwanda kama Mumias Sugar haipandi miwa na inachukua miwa kwa maeneo mengine.
Kwa hivyo tunataka kwamba hii mswada itekelezwe, hata itekelezwe mara moja, na sisi tumeridhika na vile rais alisema na viongozi wa Western walisema kuhusu mambo ya miwa.
Na mtazamaji, na sasa tuelekee hadi